Tunawasilisha risala yetu ya Baraza la Ushauri la Wazee la Manispaa leo tarehe 15 Juni ya mwaka 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi wa maadhimisho ya kupinga ukatili dhidi ya wazee, Advocate Julius Mtatiro, mkuu wa wilaya yetu ya Shinyanga. Leo wazee wa manispaa ya Shinyanga wanao shauku, furaha na heshima kubwa kwa kukubali wewe kuja kuungana nao kwenye maadhimisho haya. Mheshimiwa, karibu sana kata ya Shinyanga yalikoandaliwa maadhimisho haya na baraza la wazee kwa kushirikiana na uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, baraza la wazee la manispaa liliundwa kwa mujibu wa sera ya wazee ya mwaka 2003 na kuongezewa nguvu na mwongozo wa taifa wa uanzishwaji na uendeshaji wa mabaraza ya wazee wa miaka 60 na kuendelea. Mwongozo ulitolewa Oktoba 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, baraza letu limechaguliwa Machi 2023 kwa mabaraza ya wazee ngazi ya vijiji 17, mitaa 59 na kata 17 za manispaa yetu. Mabaraza yote jumla yake ni 91, yote yanaongoza idadi ya wazee 11,617, wakiwemo wanaume 5,140 na wanawake 6,207. Hii ni sensa ya mwaka 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabaraza haya yanaongozwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Katika ngazi ya halmashauri yanalelewa na maafisa wa ustawi wa jamii, mganga mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa manispaa na wewe mkuu wa wilaya ambaye ni mlezi wetu namba moja. Hivyo kwa ujumla wetu tunatambua na tunapinga ukatili dhidi ya wazee. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukatili kwa wazee upo katika maeneo mengi, ikiwa ni pamoja na mauaji ya vikongwe, kutelekezwa wazee na familia, kunyimwa fursa ya maendeleo ya kiuchumi na kutoheshimiwa wazee kwenye nafasi za huduma mbalimbali. Leo tunapoadhimisha maadhimisho haya, mabaraza ya wazee kwa ushirikiano na uongozi wa manispaa tunaendelea kupambana na afua za wazee kama ifuatavyo. Sehemu zote za kutolea huduma, tamko letu sisi wazee ni mzee kwanza. Jambo la pili, waganga na wauguzi wanajitahidi kuwapa huduma wazee wetu kwa kidogo kinachopatikana. Jambo la tatu, baraza la ushauri la wazee kwa kuona serikali bajeti yake ni ndogo kulinganisha na mahitaji wazee, kupitia vikao vyake wameandika andiko la kuwaomba wafadhili mbalimbali wa manispaa yetu waweze kuchangia afua za wazee, hasa wanaoishi katika hali duni. Mheshimiwa mgeni rasmi, utakumbuka andiko hilo la kuwachangia wazee liliwasilishwa kwako mwezi Mei mwaka 2024, nawe ulilipa kibali. Leo tunakushukuru, andiko hilo limeungwa mkono na wafadhili wengi. Tunayo matumaini hali ya wazee wenye maisha duni itaenda kupata nafuu katika matibabu na huduma zingine. Pia gharama ya maadhimisho haya imewezeshwa na wafadhili hao. Baraza linatumia nafasi hii kuwashukuru wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maadhimisho tumewaalika wadau mbalimbali Wanaojihusisha na mapambano ya kupinga ukatili wa aina mbalimbali. Tumewaalika WEADO hao wanashughulika na mama vikongwe. Tumewaalika Shidefa, tumewaalika Simaujata na chama cha wazee wanaume. Hao wote wamepata kutoa salamu za mapambano yao kwenye viwanja hivi. Na kwa upande wa mabaraza ya wazee, tunayo mapambano ya kupinga mmomonyoko wa maadili katika mambo yafuatayo: ndoa za jinsia moja, ulawiti, usagaji, ubakaji, mimba za utotoni, mauaji ya vikongwe na tabia mbaya zisizokubalika na jamii yetu. Baraza kwa ushirikiano na maafisa wa ustawi na wote wanaosimamia mabaraza yetu, kwa jitihada za pamoja, manispaa yetu imekuwa na mafanikio makubwa ya mapambano haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, bajeti ya wazee kwa mwaka 2024 na 25 ni zaidi ya milioni 34. Inalenga fedha hii kuwasaidia wazee kwenye matibabu na mambo ya utawala kwa wasimamizi wa mabaraza ya wazee. Baraza linawaomba wafadhili waendelee kuchangia mfuko wa wazee wa manispaa wenye akaunti namba 013387575900 tawi la CRDB Shinyanga. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, baraza la wazee linawashukuru wenzetu kwa jitihada zao za kusaidia harakati za afua za wazee. Nao ni mganga mkuu wa manispaa ya Shinyanga kwa kutoa ushirikiano mkubwa katika kuwajali wazee wetu, na ndiyo maana ametawanya waganga kuwafata wazee kwenye kata zao kwa ratiba aliyopangilia. Pia maafisa ustawi wa jamii kukubali mawazo ya baraza kwa kusaidia kesi mbalimbali za kijamii. Lakini pia mkurugenzi wa manispaa kwa kupokea mashauri yetu na kutupatia maelekezo. Ni yeye aliyesimama, tumekutana naye ana wiki mbili, lakini ametupatia maelekezo ndani ya hizi wiki mbili. Lakini pia wafadhili wote waliochangia gharama za maadhimisho yetu na wanaoendelea na zoezi la kuchangia andiko letu. Lakini pia waandishi wa habari, mgeni rasmi hapa nimepokea waandishi wa habari na tunawaona wamesaidia kutangaza habari ya wazee wetu. Radio Jambo FM wameanza toka Jumatano kutangaza habari za wazee, lakini pia Radio Faraja FM nao wameendelea vivyo hivyo kutangaza habari za wazee. Na waandishi wengine wako hapa ambao wanaendelea kuchukua habari zetu za sherehe yetu hii. Sasa tunakuomba wewe mgeni rasmi ambaye unamwakilisha sasa mkuu wetu wa wilaya, uongee na watu hawa zaidi ya 1000 tuliowaalika, uweze kuyahubiria maadhimisho haya na kuwatakia heri wazee wetu. Tunaomba kuwasilisha ni sisi Baraza la Ushauri la Wazee wa Manispaa ya Shinyanga.
Inawezekana kuna mambo mahususi ambayo labda hukuyasikia na ulitarajia uyasikie, lakini bado unao nafasi ya kuyawasilisha, kwa sababu leo jambo hili limesheheni watu wa aina mbalimbali ambao kwa uelewa wao na weledi wao wako tayari kutatua changamoto na kuzipa ufumbuzi na maisha yakaendelea. Wazee oye! Wazee wangu, mimi niliyesimama hapa ninaitwa Elias Ramadhani Masumbuko, ni diwani wa kata ya Chamagua, lakini pia nilipata nafasi kuwa meya wa manispaa ya Shinyanga. Meya manake nini?
Ninahusika na kata zote 17 ambazo ziko ndani ya manispaa ya Shinyanga. Lakini kwa leo hii Mheshimiwa DC, mkuu wetu wa wilaya, kutokana na majukumu mbalimbali ya serikali aliyonayo toka jana, alinipa ujumbe wa kumwakilisha kwenye hafla hii, na mimi kwa unyenyekevu mkubwa nilikubali na ombi hilo, na hapa nipo ninamwakilisha yeye kwa ajili ya maadhimisho haya. Angeweza kuwepo yeye mwenyewe kwa ubinafsi wake, mngemsikia kwa sauti yake, mngemsikia hata kwa sura yake pia. Lakini tukubali kwamba haya ambayo anayaleta mbele yenu ndio yale ambayo yeye pia angeyasema na pengine angeyakazia kwa namna tofauti. Na mimi nimefurahi kushiriki kwenye maadhimisho haya ambayo ni mahususi sana kupinga ukatili. Dunia ya leo imebadilika, sio dunia ile ambayo wazee wangu wenye hiyo miaka 60 na kuendelea. Leo kumekuwa na mabadiliko makubwa mengi, na hata nimemsikia mwezeshaji mmoja anasema kumekuwa na miundombinu bajaji, miundombinu daladala, miundombinu magari ya kisasa ambayo yameondoa ile hali ya kumfanya huyu mwanadamu anayeendelea kuishi na kukua akutane na changamoto za kujitengenezea magonjwa yale yasiyo ya kuambukiza. Ni kwa sababu tumerahisishiwa vitu vingi, vitu vingi. Inawezekana sasa hivi ukawa unatamka tu kwamba wali, mitambo inaanza kujichanganya kule, imepembua, imefanya nini, robot anakuletea wali mezani. Yaani yote inakufanya wewe sasa miundombinu yako usiitumie ya kutembea, ya kufikiri, ya kuwaza, ya kufanya nini. Kila kitu tumerahisisha, lakini sio maisha ambayo wanadamu tuliishi nayo. Unajua, ukitaka kulifahamu jambo hili, waangalie wanyama porini. Wanyama porini hawana changamoto kwa sababu hawabadili mfumo wa maisha, wanaishi hivyo hivyo, iwe jua iwe mvua. Lakini leo hii tunawasiliana kidigitali. Ukitaka kwenda kwenye nyumba yako hakuna sababu ya kushika kitasa. Ukitazama mlango tu unajiachia wenyewe, unaingia. Sasa changamoto za magonjwa yasiyoambukiza lazima tutakutana nayo kwa asilimia kubwa sana. Sasa hatusemi kwamba hatuyajui, lakini hata kutaniko hili ni kama tunakumbushana yale ambayo tunapaswa kuendelea nayo. Hatuzuii kutumia vitu vya kitaalamu, hatuzuii kutumia vitu vyenye maelekezo ya kisasa, kwa sababu haya ndio maboresho ambayo tunaenda nayo, na kwa sababu wazee ni rasilimali, tuendelee kuwalinda sasa wale vijana wanaokuwa kwenye hii hali ya kidigitali. Wengi wanaweza wasifikie umri wako kwa sababu wataishi kwenye maisha ambayo hawatajishughulisha na miundombinu yao ya kimwili, ambayo kwa sehemu kubwa sana itawapelekea kuto kufanya vizuri au kufanya ufanisi vizuri kwenye matumizi yao ya miili, na miili ikawa ni sehemu ya uteja kwenye huduma za vituo vya afya. Magonjwa mengi yanaweza kujitokeza. Lakini pia tumepata elimu nzuri hapa, tumeonyeshwa namna ya kupata chakula wazee, tumeonyeshwa namna ya kujikinga na hata hayo maradhi ambayo pengine yanatokana na hizi changamoto za maisha kwa wazee wetu ambao tunao kwenye manispaa yetu ya Shinyanga. Baada ya kuyasema hayo, naomba sasa niseme hotuba ambayo kama nilivyosema ingeweza kuwasilishwa na mkuu wetu wa wilaya ambaye kwa sasa mimi namwakilisha mahali hapa. Narudia tena na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wetu aliyetujalia uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo tukiwa wenye afya njema. Aidha, naishukuru na kuipongeza kamati ya uratibu wa mkutano huu Ikiongozwa na mwenyekiti wa wazee wa wilaya kwa maandalizi yenu mazuri, asanteni sana. Kwa namna ya pekee sana nawashukuru wazee wangu wote mliofika katika maadhimisho haya ya siku ya kupinga ukatili dhidi ya wazee, ambao kimsingi mnawakilisha wazee wa wilaya nzima kwa kujitokeza kwenu kwa wingi kwenye maadhimisho haya. Hii inaonyesha kuwa mnaiunga mkono serikali yenu. Asanteni sana wazee wangu. Binafsi nataka niwashukuru sana wazee wangu kwa jinsi ambavyo mmeniunga mkono wakati wote tangu nilipoteuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Ni yule ambaye namtamkia hapa. Ndugu wazee pamoja na wananchi mnaonisikiliza, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Afya katika hotuba yake bungeni, nchi yetu ina takriban wazee milioni 2.5 hivi sasa. Hii maana yake ni kwamba wazee ni kundi muhimu sana hapa nchini, lakini kama hivyo haitoshi, na kama sote tujuavyo, kila mwanadamu mwenye kujaliwa umri na Mwenyezi Mungu inafika wakati anakuwa mzee, uwe unapenda au hupendi. Na katika hilo kikawaida mtu anahesabika kuwa mzee kuanzia miaka 60. Kwa hiyo maana yake hata mimi ni mzee, mimi nakaribia kuwa mzee. Ni kwa kuzingatia hayo yote, nimeona ni vyema kuyasema hayo ili kila mmoja wetu ajue kuwa iwapo Mungu atampa fursa ya kuishi muda mrefu atakuwa mzee. Na ikumbuke kuwa wazee ni kundi muhimu, kwani kuishi kwao muda mrefu hupelekea kujua mambo mengi. Hii ni kwa sababu uzee ni dawa. Wazee mmeona mengi na wana uzoefu mkubwa wa mambo. Hivyo basi, ni imani yangu kuwa kupitia maadhimisho haya siku ya kupinga ukatili kwa wazee, tutajua changamoto mbalimbali zinazowakabili wazee na hivyo kuweka mikakati juu ya kukabiliana nazo ili wazee wetu wasiendelee kufanyiwa ukatili. Ndugu wazee na wananchi mnaonisikiliza, baada ya maneno hayo ya utangulizi, naomba sasa niseme machache kuhusu risala tuliyosikiliza hivi punde. Kwanza kabisa nawapongeza kwa risala nzuri ambayo sio tu imesheheni mambo mengi, bali pia imeandikwa kwa umaridadi mkubwa. Na katika hilo napenda niwashukuru wazee wangu kwa pongezi mlizonipatia kufuatia kupewa dhamana ya kuiongoza wilaya hii. Asanteni sana. Lakini mbali na pongezi kwenye risala yenu, mmeeleza baadhi ya mafanikio ambayo mmeyafanya katika baraza lenu la wazee, ikiwa ni pamoja na ufunguaji wa akaunti ambayo mtakuwa mnaweka michango yenu huko ili ziweze kuwasaidia katika chama chenu. Hongereni sana. Nasi kama wilaya tunaunga mkono maamuzi hayo na tunaahidi kushirikiana nanyi. Mbali na mafanikio mliyoyasema katika risala yenu, pia wazee mnakutana na changamoto mbalimbali kama vile tiba kwa wazee. Mmeeleza kwamba kuna shida kwenye kupata baadhi ya vipimo na dawa na kwamba kadi za msamaha wa matibabu hazikubaliki kwenye hospitali za rufaa. Changamoto hii ni ya msingi na ni ya kweli. Nataka nieleze kuwa suala la tiba katika ngazi yoyote ni haki yenu ya msingi. Hivyo basi, napenda niwahakikishie kuwa katika marekebisho ya sera yaliyofanyika na kwa kuzingatia maelekezo ya ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, imezingatia ili kuwaondolea shida na kero mnazozipata. Hivyo kupitia siku hii ya maadhimisho ya kupinga ukatili kwa wazee, namwagiza mganga mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na wizara za TAMISEMI na Wizara ya Afya kuimarisha upatikanaji wa dawa na wataalamu wabobezi wa magonjwa ya wazee hususani kwenye hospitali zetu za halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, na kuhakikisha kundi hili muhimu linatambuliwa na kupewa kipaumbele, ikiwa ni pamoja na kupatiwa vitambulisho au kadi za matibabu ya wazee.
Kama nilivyosema awali, sisi sote ni wazee watarajiwa. Aidha, kuhusu swala la tiba kwa wazee, kwa kutambua hilo, napenda kuwaarifu wazee wangu kuwa serikali imeunda kamati maalum kwa ajili ya kuleta mapendekezo serikalini kuhusu namna ya kukabiliana na changamoto hii. Wakati serikali ikiendelea kupitia mapendekezo ya kamati hiyo, nataka niwaahidi wazee wangu kuwa yale yote yanayowafanya wazee kuwa wenye kundi hatarishi zaidi tutayashughulikia. Pili ni kuhusu uwezeshaji wa wazee kiuchumi, ikiwemo kupata mikopo isiyo na riba. Ningependa kusema kuwa serikali imekuwa ikijitahidi kwa kadri ya uwezo wake kuwawezesha wazee kiuchumi, mathalani kupitia mpango wa TASAF. Hivi sasa tunatoa ruzuku kwa wazee wapatao 476,313 kila mwezi. Mfuko huu unafanya kazi kwa wilaya zote. Zaidi ya hapo, serikali imeanza kuandaa mradi mpya utakaochukua nafasi ya TASAF ambayo itakapofikia ukomo hivi karibuni. Kwa upande mwingine, tutaendelea kutoa pensheni kwa wazee wastaafu walioitumikia serikali. Tatu, makazi kwa wazee wasiojiweza. Ni kweli kabisa kuwa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kutelekezwa, wapo wazee wengi ambao hawana makazi. Serikali imekuwa ikijitahidi kujenga na kuboresha makazi kwa ajili ya wazee wa namna hiyo. Mathalani, kwenye miaka 5 iliyopita serikali tumeboresha makazi ya wazee Kolandoto Shinyanga, Nunge Dar es Salaam, Njoro Kilimanjaro, Magugu Manyara pamoja na Fungafunga Morogoro. Kuboreshwa kwa makazi haya ya wazee katika maeneo tajwa hapo juu kumesaidia kwa kiasi kikubwa wazee wetu kuwa na furaha, hivyo kuwaondolea msongo na mawazo ambao ulipunguza kwa asilimia kubwa muda wao wa kuishi. Sambamba na hilo ni kuhusu kero ya huduma kwenye usafiri wa vyombo vya umma. Swala hili nalo ni la kimaadili zaidi, na hii ni kwa sababu endapo mtoto atakuwa amelelewa vizuri, akiingia kwenye basi hawezi kukubali kumwona mzee amesimama na yeye amekaa kwenye kiti. Kinyume chake ujue kuna dosari mahali. Hivyo basi, natoa wito kwa Watanzania wenzangu, hususan wazazi, kujitahidi kuwalea watoto wetu kwenye maadili mema, na hii nalisema nikiwa na mfano halisi. Lakini inashangaza sana kwa vyombo vyetu vya usafiri, utakuta vijana wamekaa kwenye kiti huku wazee wakiwa wamesimama. Hii ndio sababu nahimiza sana Watanzania tuwalee watoto wetu kwenye maadili mema. Lakini pia nitoe rai kwa makondakta wote wanaohudumu katika vyombo vya usafiri ndani ya wilaya yetu kuhakikisha wanasimamia swala hili kwenye vyombo vyao ili wazee wetu wasibugudhiwe. Ndugu wazee wangu, kwa ujumla, kama nilivyosema awali, changamoto na maombi yote mliowasilisha ni ya msingi. Hivyo basi, serikali tumeyapokea na tutajitahidi kuyashughulikia, na kwa bahati nzuri masuala karibu yote mlioeleza yamo kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 na pia tumeyajumuisha kwenye mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 ambao utekelezaji wake tuliuanza mwezi Julai 2021. Waheshimiwa wazee wangu, kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba mniruhusu nieleze baadhi ya masuala machache kuhusu masuala muhimu katika wilaya yetu ambayo tunapaswa kuyazingatia. Kwanza, kudumisha amani na usalama. Kama mnavyofahamu, amani na usalama ni msingi wa maendeleo. Bila ya amani hakuna maendeleo, na zaidi, pasipo na amani, wenye kuathirika zaidi ni pamoja na wazee. Hivyo wazee wangu, tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha tunadumisha amani katika wilaya yetu sambamba na kudumisha amani na usalama na usalama. Kipaumbele kingine Ni kulinda uhuru, muungano wetu na mshikamano. Mambo haya hayana mbadala, hivyo tutaendelea kuyaenzi, kuyatunza na kuyaendeleza. Pili, kuendeleza jitihada za kukuza uchumi, na hapa tunaendeleza kazi nzuri ikiwamo ujenzi wa miundombinu ya usafiri na huduma ya usafirishaji, lengo likiwa ni kuchochea ukuaji wa uchumi nchini. Kama mnavyofahamu, licha ya kuingia uchumi wa kati, bado tuna kazi kubwa ya kufanya ili kukuza uchumi wetu. Zaidi ya hapo, kama nilivyosema awali, wazee hamna budi kuendelea kuhimiza malezi bora kwa vijana wetu. Mimi naamini vijana wetu wakilelewa vizuri, sio tu hatutakuwa na ulazima wa kutenga viti maalum kwenye vyombo vya usafiri, bali pia tutajenga taifa la watu waadilifu, waaminifu na uzalendo kwa nchi yao, wasiojihusisha na vitendo viovu vya wizi, rushwa, matumizi ya dawa za kulevya na vitendo vingine ambavyo ni kinyume cha maadili na tamaduni zetu. Na hapa nataka niseme kuwa kila Mtanzania ana wajibu wa kutoa mchango wake katika kujenga uchumi bila kujali tofauti zetu za jinsia, rangi, kabila, dini na au itikadi za vyama. Tutaendelea pia na uboreshaji wa huduma za kijamii ikiwemo kutoa elimu bila malipo na kuboresha upatikanaji wa huduma za afya na maji katika maeneo yetu ili wazee wetu wasitembee umbali mrefu kupata huduma hizo. Kama mnavyoona kwa sasa, serikali yetu ya awamu ya sita imeendelea kujenga na kuboresha vituo vya kutolea huduma za afya, ambapo karibu kata zote katika halmashauri yetu zinavyo vituo vya kutolea huduma za afya. Kwenye kata ya Old Shinyanga tuna kituo cha afya Ihapa. Kituo hiki kilikuwa kinatoa huduma kwa wagonjwa wa dharura wa kipindupindu, wagonjwa wa mlipuko. Tuliweza kukabiliana na huo ugonjwa na tayari tuko salama. Nataka niwaarifu, kituo kinafanya kazi masaa 24. Twende pale tupate huduma za kitaalamu zaidi ya zahanati. Tatu, usimamiaji haki, uhuru na demokrasia. Tujitahidi sana kuheshimu haki za binadamu na kulinda uhuru wa watu na pia vyombo vya habari. Na katika hilo nawasihi pia wazee wangu muendelee kuwahimiza wananchi kuendelea kudumisha amani, kuchapa kazi kwa bidii na bila kusahau kulipa kodi, kwa sababu kodi ndiyo maendeleo yetu. Nihitimishe kwa kurudia tena kuwashukuru wazee wangu na kujitokeza kwenu kwa wingi kwenye siku hii ya maadhimisho ya siku ya kupinga ukatili dhidi ya wazee. Waheshimiwa wazee wangu, nichukue fursa hii kuwashukuru tena kwa kunialika kuwa mgeni wenu rasmi katika maadhimisho haya ya siku ya kupinga ukatili dhidi ya wazee. Sambamba na shukrani hizo, nipende kuwakumbusha kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, hivyo tushiriki kwa pamoja kuwachagua viongozi wetu katika maeneo yetu. Baada ya kuyasema hayo, narudia tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, baada ya kuisoma hotuba ambayo kama nilivyosema ni ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa heshima hii na mambo haya aliyoyasema humu ndani, wazee mnayo heshima ya kuyasimamia haya. Tumeambiwa kwamba swala la amani, kama hakuna amani huwezi ukafanya jambo lolote lile, huwezi ukafanya jambo lolote lile. Na kama tunafuatilia vyombo vya habari, angalia mataifa ambayo leo hii yameingia vitani, waathirika wakubwa wa mapambano hayo ni wazee, wamama na watoto. Nchi zimekosa amani. Mzee umefikisha miaka 65, 70, 80, yametokea mambo ya mikiki mikiki, huwezi ukakimbia. Mbio ulizokuwa nazo miaka ya 50 na kitu, leo miaka 2024 huna hizo mbio tena. Sasa nini kinatakiwa kufanyika? Kinachotakiwa kufanyika ni kuisimamia amani. Tunayo makundi mbalimbali ambayo kwa pamoja yanatetea hii amani. Hawa wote waliotajwa hapa kupinga ukatili, Na wale ambao hawakutajwa lakini wana mlengo huo huo, jambo lao ni moja, kuleta amani, hakuna kitu kingine. Amani inapokuwepo, tuna uwezo wa kufanya mambo yote bila shida. Sasa amani mara nyingine imekosekana kwenye ngazi ya familia. Baba na mama nyumbani sio chanzo cha taarifa ya upendo kwenye nyumba ya pili na ya tatu, kwa sababu wao wamekuwa ni chanzo cha migogoro, chanzo cha kutoyasimamia maadili, na ni watu ambao ni watu wazima, wameshazaa na watoto. Hawaitani majina kwamba mama Pendo au baba Juli. Baba akija amepiga kapombe kake kidogo, anatembea tembea, mama anasema hey, kenge huyu ameshaingia, msikieni kenge ameshaingia. Mama anaambia watoto kenge anakuja. Baba akifika anasema we kimburu, wapi chakula? Sasa watoto wanamjua kenge ni mnyama mbaya, kwa hiyo anaanza kuwa na hofu na baba. Kimburu tunamjua ni yule anayenyakua nyakua kuku usiku. Watoto wanasema mama naye ni kimburu. Tunaanza kuwajenga kwenye tabia ambazo zinawaondolea yale maadili. Uongo kweli? Sasa tukitaka kuilinda amani, sisi katika familia zetu tuitafute amani kwanza. Tukitafuta amani kwanza ndani ya familia yetu, hata ukatili nje ya familia tutakwenda kuusaidia. Huwezi kwenda kusimamia ukatili wakati nyumbani kwako kuna ukatili. Haiwezekani. Haiwezekani. Maukatili haya yamewafanya wengine kama ndio sehemu yao ya kuwa na ratiba ya kunywa hata dawa usiku. Wakisikia kelele tu kwenye nyumba ya Masanja, wanaangalia sasa, sema muda wa kunywa dawa. Kwa nini wewe alama ya watu wengine kufanya shughuli zao? Unafanya ukatili. Wamama wanaonewa, wamesingiziwa mambo mengi. Nashukuru wilaya yetu hii ya Shinyanga mjini hatujawa na matukio tena ya ukatili wa mauaji ya vikongwe. Tunashukuru sana vyombo vya dola, tunashukuru sana viongozi wa madini, tunawashukuru sana wazee kwa namna ambavyo mmelisimamia jambo hili kuhakikisha kwamba wamama na wazee wa kiume ambao wamefikia umri mkubwa kuondokana na changamoto za kutishiwa maisha yao wakati bado Mwenyezi Mungu hajawapa siku zao za kupumzika. Lakini pia tusimamie maadili kwa vijana kama ambavyo tumesikia hotuba. Kijana kwenye gari amemwona baba anamzidi makamo, hana habari. Wakati mwingine hebu turudi nyuma tuangalie nini kinawafanya wafikie hapo. Zamani mimi wakati nakuwa, wanatuambia dunia inakwenda kuwa kijiji. Sasa nikawa naangalia eneo naloishi na kiangalia kile kijiji, naanza kusema ina maana hapa tutatosha watu wote? Nilikuwa na maswali ya kujiuliza, lakini kadiri siku zinavyoenda nimegundua kwamba kweli dunia imekuwa ni kijiji, na ni kijiji kutokana na hii mitandao tulionao sasa hivi. Mitandao hii imeunganisha ulimwengu, na sasa tunakoelekea tutaanza kupokea maagizo ya moja kwa moja ya kiulimwengu, hatutakuwa na namna ya kukwepa. Sasa hicho ndio kijiji, kwamba unapokea maelekezo utake usitake, kutoka eneo lolote lile na kwa mamlaka zitakazokuwa zinaelekeza kwa wakati huo. Sasa kupitia mitandao hii mambo mengi yameingizwa humu ndani, na kwa sababu wazee wengi wameacha hekima zao na busara za kukaa na vijana kwenye vikome. Vikome si mnavijua? Hatukai na watoto kwenye vikome, tumeacha. Sasa badala yake watoto hawa wamepata kikome kingine ambacho ni hiyo mitandao. Humo ndani kuna elimu nyingi, kuna elimu za ubakaji, Kuna elimu za ulawiti, kuna elimu za usagaji, kuna ujambazi, vitu vingi vinaonekana humo ndani. Na hivyo vyote kwa sababu akili yake ni ya ukijana, ya utoto, inakuwa na tamaa ya kuvijua na kuvifahamu. Sasa kupitia mitandao hiyo, watoto wetu wengi wamepoteza mwelekeo wa kimaadili. Leo tunaanzaje kuwarudisha kwenye hali ya kimaadili? Na unakuta wazee ukatili mkubwa wanafanyiwa na vijana wenye nguvu. Vijana wanawaonea sana wazee. Wakati mwingine wanafanya majaribio ya uhalifu kupitia wazee ambao hawajiwezi. Wanakwenda kuwadhulumu mali zao walizochuma kwa siku nyingi. Wanafanya ukatili wa kila aina. Akiingia kwenye nyumba ya mzee, kijana anambaka mama mwenye nyumba, tena mbele ya familia. Ukatili mkubwa sana huo. Wazee tupo, tunayaona na tunayajua, hatusemi. Tunapohitimisha siku za kupinga ukatili, ni vyema kuyajua mambo yote yenye viashiria vyenye kuleta hatarishi ya ukatili kwa wazee na jinsia zote ambazo tunaendelea kuishi nazo. Hawa vijana leo hii wasipopata malezi ambayo yamekufanya mzee ufikie miaka 75, leo uko hapa miaka 80, nataka niwaambie vijana hawa watakomea miaka 40 au 30. Kwa sababu haya majaribio ya mitandao yatawafanya waingie kwenye matumizi ambayo yatawapelekea kwenye mauti mapema mno. Juzi tumeua vijana watatu kwa haraka haraka. Nikawaangalia, ni vijana wadogo sana, wadogo kabisa, wadogo sana. Wamewaua, wameondoka usiku na nguvu zao, wakamvamia mzee, wakamwambia mzee, umeuza mpunga, tupe hizo hela. Wakapambana. Bahati nzuri mzee alikuwa na nguvu, akamkata panga moja kichwani. Pamoja na kukatwa panga akakimbia, lakini watu walimfuata usiku kucha wakampata. Walichokifanya, walimchoma moto ile kijana. Na hii itufundishe kuto kuchukua hatua za kisheria. Sisi sio watendaji wa sheria. Wazee tuyasimamie haya, tuzuie hayo mambo watu wanaojichukulia hatua na sheria mkononi. Mtu wa pili kabla hajafa, askari wananiambia ni bora tumuwahi huyo ili tumuokoe. Nikiwa pale kwenye tukio, wamemuua mbele ya macho yangu. Kijana mdogo kabisa, mdogo sana. Ndani ya siku kama 3-4, kijana mwingine naye kapoteza maisha kwa njia hiyo hiyo. Sasa wewe mwenye umri wa miaka 80 usipokuwa makini katika kusimamia maadili kwa vijana wetu, uwezekano wa kuwapoteza hawa vijana wasifikie malengo au matarajio yao utakuwa ni mkubwa sana. Hatutatengeneza taifa. Idadi yetu iliyosomwa hapa ni kwa mujibu wa sensa ya makazi iliyofanyika kama mwaka mmoja uliopita. Imetambulisha wazee ni 2,500,000. Sasa tunaweza kuwa na taifa lenye wazee labda 500 au 1000. Ni kwa sababu hawataufikia huo umri. Tuchukue hatua. Wazee tuchukue hatua, tusimamie maadili. Wewe unasema Nimepata baba, ninamuoza anizalie wajukuu, wakae nikae na wajukuu zangu hapa. Mzee anasema hizi ng'ombe acheni zizaliane, nitazitoa kama posa kwa ajili ya mahali, kwa ajili ya kijana wangu. Kijana ameshazama kwenye mitandao, amejifunza ushoga, amemtafuta basha kule mwanaume mwenzake, wamepanga na harusi. Mwanaume anaolewa, baba upo na ng'ombe zako 20 ulizoziandaa ziko zizini, unachukua hatua gani? Au inatokea nini? Ndio maisha. Na bahati nzuri kwa shetani, wapo viongozi wa dini wameshajitokeza, wanafunga ndoa, wanawabariki mwanaume na mwanaume. Leo wanawake na wanawake wanaoana. Unasema binti yangu akaolewe akazae watoto, anakwenda kuolewa na mwanamke mwenzie, hakuna pale mwanamke wa kuzaa. Sasa wazee, tusimamie maadili, tusimamie amani, tusimamie maadili, tusimamie amani. Tumefika wakati wa kukwepa wajibu wetu. Huyu mvuta bangi sijui polisi hawamuoni. Tunaye mwenyekiti wa mtaa hapa wala hashughuliki. Sijui wanaendaga makanisani wanafundishwa nini huko, hawafundishwi kuacha tabia hizi. Chukua hatua. Ukimwona mtu anafanya uhalifu, anavuta bangi, anafanya mambo yasiyofaa kimaadili, wewe uliyemuona kwa wakati huo ndio mwenye kuchukua hatua kwanza, au sio wazee wangu? Fimbo ya mbali tunasema haiui nini? Wakati mwingine Mungu atawahukumu kwa sababu hakuona jambo hilo mtu mwingine isipokuwa wewe ndio umeliona kwanza. Sasa wewe unaligawa kwa watu wengine. Waislamu nawapenda sana, wanasema vitu vinaitwa thawabu, wanatengeneza pepo. Ni wepesi kuchukua hatua kwenye jambo lolote lile. Anajua anachokifanya kwa Mwenyezi Mungu, anajua anachokifanya kwa Mwenyezi Mungu, anatengeneza pepo. Kumwambia mtu usivute bangi umemsaidia, akiendelea kuvuta ni yeye mwenyewe. Kumwambia mtu acha tabia za ushoga umemsaidia, akiendelea ni yeye mwenyewe. Sasa ukisema hili ni la mwenyekiti, wakati umeona kwa macho yako, wewe ni sehemu ya kuongeza ukatili na mambo yasiyosimamia maadili. Na sijajua kwa nini eneo hili nalisema sana, pengine naona kama linaweza kutupeleka mahali ambako tutatengeneza taifa la wazee wengine wenye busara, kama tutawasimamia hawa vijana juu ya maisha wanaendelea kuyaishi. Ni kweli wana changamoto kubwa sana za maisha katika kupata mahitaji yao, lakini haya hayatokani na labda nchi imetengeneza mfumo wa kumfanya aone shida. Ni yeye tu ametafuta wepesi na urahisi wa maisha kutokana na sisi wazazi kutoyasimamia maadili ya kukaa na watoto wetu tukawaelekeza. Kama nilivyosema kwenye vikome, hatukai nao. We mzee ukiondoka unaenda kwenye kazi zako, umepata shilingi zako 70 au 80, breki ya kwanza kwenye kahawa, utoe sadaka kwenye kahawa kwanza, mzungumze na maneno hapo ya namna yoyote ile, change inayobakia ndio unakwenda nayo nyumbani. Na nyumbani hutaiacha yote kwa sababu yuko kimburu, hutaiacha yote. Sasa kwa tabia hiyo huna ule muda wa kukaa na familia. Mama anaweza kuwa ni sehemu ya karibu sana familia, kwa sababu atahakikisha watoto wanakula. Ule muda wa kuhangaikia chakula unamfanya awepo nyumbani. Watoto wale chakula, ule muda watoto kula lazima awepo nyumbani.
Anakuwa na muda mdogo sana. Lakini baba akisha kula chakula anawasha sigara, anakaa pembeni. Tumeambiwa sigara ni nini? Sigara ni nini? Mzee anakaa na sigara pembeni, moshi kama treni. Siku hizi hamna yale makiko, mwenyekiti. Yale makiko yale makubwa yale hayapo siku hizi. Wazee wa zamani walikuwa wanapenda kukaa na kiko hapa, lakini walikuwa na busara kabisa. Sasa tukikaa na vijana tutawaelimisha. Leo tunagongea hodi saa 5 usiku, saa 8 usiku. Ukimuuliza mtoto asema mama, kulikuwa na episode. Kuna kitu anaita mfululizo wa matamthilia fulani kwenye mitandao. Nilikuwa kwenye mpira mpaka saa 9 za usiku. Kule atakutana na elimu nyingine kwa sababu wewe hujakaa naye ukamfundisha. Kwa hiyo kwa ujumla wa yote haya tutaepuka ukatili kwa namna yoyote ile kwa wazee wetu kama tutazingatia maadili, amani na usalama wetu katika maeneo yetu yote tunakotoka. Na tutoe taarifa kwa viashiria vyovyote vinavyoonyesha kabisa kuna hali ya ukatili wa kijinsia katika maeneo yote tunayotoka.